Mtu mwingine wa mwisho angekuwa wa jinsia ya ke ingekuwa vizuri, aliye na jambo zuri ya kusema anachokumbuka cha wakati huo, dakika 2. Kama asante, ameshajitokeza, utatuambia jina alafu utaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninashukuru sana. Hao nao waona walikuwa ni mabinti, walikuwa ni vijana. Na chanzo kitu tunachokikumbuka kikubwa pamoja na yote na Injili, ninashukuru kwa ajili ya kwaya. Tulikuwa na umoja wa kwaya Dar es Salaam na kujifunza NOTEN, makanisa yote tumejifunza kuanzia Magomeni, tukaenda Temeke, ndio tukaanza kusambazwa Ukonga. Kwa hiyo unavyoona hivi hizi kwaya, muasisi mkubwa ni kanisa la Magomeni. Nimeona kuna wengine ambao, kuna mama ameimbisha, nimeimba naye Magomeni akiwa mbinti. Kwa hiyo ninaona ni jinsi gani ambavyo sasa ile tuni ya kwanza kabisa tuliyokuwa tukiimba imerudi tena. Na hivyo ndivyo ambavyo kanisa lilikuwa sana kwanza kwa njia ya uimbaji. Ni jambo ambalo limeenea sana wakati kila inapoanzishwa kanisa, wanaoanza kwenda kuanzisha kanisa wanaalika kwaya. Kwaya ndio inayokwenda kuanzisha kanisa na hapo hapo kundi linatengwa. Hayo ni mambo ambayo ninakumbuka tukiwa tunapoanza kazi. Asante. Mimi kwa majina naitwa Rahabu. Wakati huo nilikuwa naitwa Rahabu Nation, sasa hivi naitwa Rahabu Samaruku. Asante.
Jamani, mnasemaje?